Dua kwa mujibu wa maneno yanayotoka katika kinywa kilichokuwa tohara cha mtukufu wa daraja cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameshaweka wazi kwa kusema adduau huwa al-ibad. Kwetu sisi Waislamu dua ni ibada. Unapofanya dua, muda ule unafanya dua, unaponyanyua mikono kumwambia Allah, jambo la kwanza unapata thawabu kutoka kwa Allah, na jambo la pili lile ulokuwa nalo linakushughulisha linaondoka. Kwa kuna mambo mawili makubwa unapata, kwamba unapata thawabu kutoka kwa Allah, na jambo la pili unaondosha mashaka yanayokutesa na yanayokusumbua. Kwamba mimi nafanya dua, Mwenyezi Mungu, naomba ulinzi kutoka kwako, naomba nuru kutoka kwako, naomba salama kutokea kwako. Sina ubaya wa mtu na mtu yoyote, lakini nakuomba kwa idhini yako, kwa sababu sijui mioyoni mwa watu. Kila mtu ana moyo wake anoniangalia mimi. Mwingine furaha yake kuona ndoa yangu yaharibika ama inaingia katika migogoro. Mwingine furaha yake kuona watoto wangu wanadhalilika na kuteswa kwa maradhi. Mwingine furaha yake kuona biashara yangu yaporomoka na filisika katika biashara. Au inawezekana una cheo, kumwambia Allah, mimi hichi cheo nilichokuwa nacho wengi wanakichukia, na ukiwa na cheo wengi wanakichukia.
Ndio.
Wengine wanacheka na wewe, lakini furaha yao uharibu katika kazi, ili nafasi ile aipate. Na hili ni shahidi, watu wengi wanafika hapa, mtu anakuambia anahitaji cheo cha mtu fulani, kakufanya nini?
Hebu niambie.
Hata hajanifanya kitu, lakini miele nafasi tunaihitaji.
Basi.
Tunamwambia sisi dua kama hizo za kuleta madhara hatufanyi, tunamwogopa Mungu. Kwa hiyo kuna mambo mengi yametuzunguka, na siku zote na sakina mbaya bora yule unayemfahamu. Ndio maana bora ukutane na mbwa mwitu ambaye unajua huyu ni mbaya kuliko kukutana na mtu anayecheka na wewe lakini rohoni kwake ana roho mbaya.
Ana roho mbaya. Ndio.
Sasa utajinusuru vipi na watu kama hawa? Kujinusuru kwake ni dua.
La